Usiku wa tarehe 17 Machi ni usiku ambao sitoweza kuusahau kamwe. Nilikuwa nyumbani kijijini kwangu Msoga, nikiwa na mazungumzo na ndugu zangu waliokuja kunitembelea. Wakati nikiwa kijijini, huwa kila siku jioni nakutana na wazee wangu na wengine watu wa makamo yangu, maana kijijini na mie kwa umri wa miaka 70 ni mzee sasa. Wakati nikiwa pale, ukaingia ujumbe mfupi kwenye simu yangu. Nilipotazama unasema rais amefariki na makamu wa rais anatangaza. Nikawaaga jamaa zangu na kuwataka warudi makwao bila ya kuwaeleza kwa nini nimekatisha mazungumzo yetu. Nilichelea kuwa huenda si habari ya kweli, maana kumekuwepo na habari nyingi, amefariki, amefariki, amefariki. Kasema isije kuwa na SMS hii na zile za bwana fulani. Nilipoingia ndani na kuwasha TV, nikamwona makamu wa rais wakati ule Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pamoja na utu uzima wangu, nikiri kuwa ilikuwa jambo gumu sana kulipokea na kulikubali. Sikulia kwa sauti, lakini nijikuta machozi yakinitiririka bila kujitambua. Usingizi wangu uliruka, moyo wangu uliumia sana. Ilikuwa ni matamanio yangu na matarajio yangu kwa rais wangu Dr. Magufuli angemaliza kipindi chake cha uongozi salama, akastaafu, kuishi muda mrefu baada ya hapo na kupata nafasi ya kutuzika sisi watangulizi wake ambao ni kaka zake. Hili la kututoka kabla ya kumaliza muhula wake na sisi kumzika yeye ni jambo ambalo sikuwahi kulifikiria kabisa. Bado umri wake ulikuwa unadai na uongozi wake ulikuwa bado unahitajika sana nchini. Nilitamani sana akamilishe kazi yake kubwa na nzuri aliyokwisha ianza na maono yake mapana aliyokuwa nayo kwa nchi yetu na watu wake. Aidha, ingependeza akaishi umri mrefu ili aweze kuona matokeo na matunda ya kazi yake kubwa aliyoifanyia nchi yetu. Bila shaka ni matamanio ya Mama Janet, watoto wake na wajukuu, kwa mzee angeishi muda mrefu baada ya kustaafu ili na wao wapate tena muda wa kujumuika naye. Maana maisha ya urais yanatukosesha wasaa adimu na adhimu wa kuwa sehemu ya familia zetu. Mimi nakumbuka kwa uchungu maneno aliyowahi kuniambia binti yangu Mwanaasha, ambaye alikuwa rafiki kipenzi wa marehemu binti Juliana wa Rais Magufuli. Siku moja, unajua watoto wa siku hizi wanasoma shule za Kiingereza, wanasema Kiingereza. Akaniambia, "Dad, you don't have time for us." Yaani baba, huna muda kwa ajili yetu. Nilitoka ziara, nilikaa nyumbani siku mbili, na ya tatu nilikuwa naendelea na ziara katika mikoa mingine. Ilinichoma sana moyo, lakini sikuwa na namna ya kufanya. Nilimwambia, mwanangu, ndio majukumu ya kazi niliyokuwa nayo. This is a sacrifice I have to make, a sacrifice you have to make. Mimi na mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumetoka mbali. Tumefahamiana tukiwa mawaziri Kwa kipindi cha miaka 10 chini ya uongozi wa Rais Mkapa, na tukawa marafiki toka wakati ule. Alikuwa waziri wangu kwa miaka 10 nikiwa rais. Kwa vile alikuwa mtani wangu, yeye ndiye waziri pekee aliyeweza kunitania kila tulipokutana. Wengine walikuwa hawawezi. Mimi na yeye hatukutanguliza uwaziri na urais, bali ni utani wa Wakwere na Wasukuma. Ni mtu tulielewana sana, kupendana na kupatana. Urafiki wetu ulistawishwa zaidi na wake zetu, Mama Janet na mke wangu Salma. Nao walipokuja kuwa marafiki walipokuwa wanafundisha wote katika shule ya msingi ya Mbuyuni. Watoto wetu hali kadhalika wamekuwa pamoja na ni marafiki hata sasa. Mama Susan Magufuli, mama yake marehemu rais, ni mama yangu pia. Kila nilipopata fursa ya kutembelea hapa Chato nilipokuwa waziri na hata baadaye nilipokuwa rais, sikuacha kufika nyumbani kumsalimia mama yetu. Niliketi naye kwenye mkeka, tukazungumza ya mama na mwanaye. Iko picha moja maarufu ya mimi nimekaa na mama na Rais Magufuli, wakati alikuwa bado ana nywele nyingi. Vivyo hivyo Rais Magufuli alipokuwa akipita Kiwangwa, alikuwa hakosi kupita kumsalimu kaka yangu Mzee Selemani ambaye sasa naye ni marehemu. Walishibana sana. Hata wakati mwingine nilipomkwaza kipindi changu cha urais, niliupata ujumbe kupitia kwa Mzee Selemani. Wewe kuna nini huko? Kwani vipi? Mwenzako unamfanyaje? Kwani namfanya nini? Mbona unaniambia hivi na hivi na hivi? Sasa mwambie atulie. Yameisha hayo. Mheshimiwa Magufuli alinitunuku kiwanja hapa Chato wakati akiwa mbunge na waziri. Baada yeye kuwa rais, aliongeza eneo la kiwanja hicho, na kwamba hati hiyo imekamilika miezi miwili iliyopita. Ndipo nikakabidhi, akasema sasa wewe mtani wangu, hiki sasa ujenge. Nikasema nisipojenga? Sasa usipojenga si unajua wasiojenga. Imekuwa matazamio yangu siku moja nijaliwe kujenga nyumba ili siku akistaafu mimi na yeye tuweze kupumzika na kupiga soga. Hivyo ndivyo tulivyoishi na tulivyoshibana. Nilipokuwa rais, Mheshimiwa Magufuli alikuwa waziri wangu kwa miaka 10 ya uongozi wangu. Alikuwa ni mmoja wa mawaziri niliowaamini na kuwatumaini. Maana unaweza ukamwamini lakini humtumaini. Alikuwa jembe langu. Ndio maana nilimweka kwenye wizara tatu zilizokuwa ngumu na corrugation, anyooshe mambo. Nilipoanza nilianza naye akiwa wizara ya ardhi. Nikamwambia bwana, hawa watu wa ardhi hao wameshindikana. Wanagawa viwanja mara nne nne, wanakula rushwa. Sasa hebu nenda kanyooshe pale. Ukininyoshea hiyo basi. Amepigana, alifikisha mahali fulani, lakini wale jamaa wagumu kweli. Sijui kama rais utapata dawa ya watu wa ardhi. Ukipata hiyo wote tutakushangilia. Nilipeleka wizara ya mifugo. Dhamira yangu ni kwamba hii sekta ya mifugo jamani, ina wachungaji tu. Tutoke kwenye kuchunga tuingie kwenye kufuga.
ili maziwa yapatikane mengi na nyama ziwe nyingi na ngozi ziwe nzuri. Amefanya kazi kubwa na nzuri. Kaambia kuna uvuvi mwingi haramu baharini huko, samaki wanakwisha. Alikuwa hodari, alikuwa ananipigia hesabu ya samaki wa ziwa Victoria sato wangapi. Lakini hayo waliokuwa wavuvi haramu cha moto walikiona. Akawa ananiambia tu, we rais, fumba macho, usi ziba masikio, fumba macho. Amefanya kazi kubwa na samaki wakaanza kuongezeka. Baadaye nilipokuwa na agenda kubwa katika miaka 5 yangu ya mwisho, maana miaka 5 ya kwanza unafanyia kuchaguliwa tena, miaka 5 ya mwisho unafanyiwa legacy, watu wakukumbuke kwa kitu gani. Na mimi nilikuwa nataka watu wanikumbuke kwa kuunganisha mikoa ya Tanzania kwa barabara za lami. Nikaona bwana jembe langu huyu, kama ambaye sina nakupeleka Wizara ya Ujenzi na kuhakikisha utakaa hapa miaka 5. Sikusudii kubadili, lakini tukubaliane, barabara hii tufanye, hii tufanye, hii tufanye, hii tufanye, hii tufanye. Sasa mzee, wewe niwezeshe tu, mengine niachie. Na ni kweli nimestaafu. Kama kuna mkoa hatujaunganisha ni Kigoma na Katavi na kule Arusha na Mara, lakini karibu mikoa mingine yote tulishajenga barabara za lami. Katika kipindi hicho cha kufanya naye kazi kwa karibu, ndipo nilipojiridhisha kuwa ndugu yetu huyu ana uwezo wa kubeba dhamana kubwa zaidi ya aliyonayo, hata ya kuliongoza taifa letu. Alikuwa mtu mwadilifu, mchapakazi, mfuatiliaji makini kweli kweli, lakini alikuwa havumilii uzembe, wizi wala ubadhirifu. Alipojitokeza kuomba uteuzi wa kuwa mgombea urais wa CCM mwaka 2015, sikusita kumpendekeza katika majina matano niliyoyafikisha kwenye kikao cha juu, vikao vya juu vya chama. Maana kwanza tulikuwa na watu 38. Kazi yangu ni kuwapunguza wale 38 nipate watano. Lakini sikuwa na tabu na Magufuli, ilikuwa ndio la kwanza. Alafu nikaongeza na wengine. Na majina yale unakaa nayo wewe mwenyewe, siri yako. Wako wengi walikuwa wanakuja, wazee wastaafu, kina mzee Mangula, vipi mambo yanakwendaje? Lakini fulani vipi, fulani vipi, fulani usimuweke, ambaye nimesikia. Mzee mwingine nani nani, ambaye nimesikia. Majina yale mara ya kwanza niliyatoa kwenye kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Mjadala mkali. Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Hawa uliowaleta wote hawatoshi, wepesi. Tukabishana, tukakubaliana. Tukaenda kamati kuu, ndio nanga ziliwaka maji. Tumekaa mpaka usiku wa manane. Na tutoka pale usiku wa manane, kazi yangu mimi ni kujenga hoja kwa nini yale majina matano. Nikamwambia jamani, lazima sasa mimi ninayeondoka tukabidhi kizazi cha wadogo zetu.
Nimejitahidi, na wakati mwingine ukiwa rais na mwenyekiti una nguvu. Tukakubaliana, tukaja neki we kwanza, tukaanza kwa kishindo, lakini tukazungumza kwa hoja mpaka tukakubaliana. Kwanza majina ni yale matano, hatuongezi hatupunguzi, ndio tukapiga kura. Tukapiga kura tukapata matatu. Tulipita kwa vipindi vingine, mambo mengine katikati hapo, lakini kwa sababu baadhi ya hayo nimeshayaandika katika kitabu cha maisha yangu ninachokiandika, yatatoka wakati huo. Wakati sasa leo tuzungumze mambo mengine. Kwa hiyo Waswahili wanasema akutukanaye hakuchagulii tusi. Unaposikia vinong'ono kwamba unajua JK hakumtaka Magufuli, mie labda JK mwingine. Nimwasimulieni leo mchakato tulivyokwenda nao, yale majina matano nimekuja nayo mie, tumepambana nayo mpaka yakatoka matano. Na la kwanza lilibaki kuwa la JPM nililoliweka mie, na nashukuru kwenda mpaka mkutano mkuu ikawa hivyo hivyo. Oh, JK anamchukia Magufuli. Labda mwingine sio mie. Unamchukiaje mtu uliyemkabidhi ilani ya uchaguzi na ameitekeleza kwa kiwango cha juu sana? Wewe utamsabu kwa sababu ipi? Lakini sasa unajua duniani waganga njaa wengi, wengine wanapata mradi wao kwa kuongopa. Kwa nikasema bwana, maaskofu anatufundisha sema hajui alitendalo, msamehe. Mimi na yeye tulikuwa tukutane tarehe 2 Machi alipokuwa ziara katika mkoa wa Dar es Salaam. Alikuwa anikabidhi nyumba aliyenijengea yeye, maana imejengwa na serikali yake, nyumba ya rais mstaafu. Bahati mbaya haikuwezekana kutokana na kuingiliana kwa ratiba na majukumu yake. Natamani tungerudisha ile tarehe nyuma kidogo ili lile tukio litokee, pengine ningeweza kupata picha yetu ya mwisho na mkutano wetu ya mwisho ya ukumbusho. Fanya kila tulipokutana mimi na yeye. Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu yake, amepitisha uamuzi wake, haikutokea na haitatokea. Mama Janet, watoto wako na familia, mimi Salma naye tumekuja naye na familia yetu, tuko pamoja nanyi katika majonzi na kuomboleza msiba huu mkubwa. Pigo hili ni kubwa kwetu sote kama nilivyoeleza. Nyinyi mmekuwa karibu sana kwetu sisi kuliko watu wanavyofahamu. Napenda niwahakikishie kuwa majonzi yenu ni yetu na uchungu wenu ni wetu pia. Tutaendelea kuwa karibu nanyi kama ilivyokuwa siku zote. Ninyi ni sehemu yetu, nasi ni sehemu.
Mtazamaji wa UTV na msikilizaji wa UFM, kama ambavyo umekuwa ukifuatilia, ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa akizungumza hapa, na hakika leo inabaki kuwa ni siku ya historia. Pengine tuendelee sasa kusikiliza
Kinachoonekana bado kuna shida ya sauti kwa maana ya eneo hili linalotumika kwa ibada ya kumwombea Dr.
sauti.
John Magufuli, lakini kwa sasa Rais mstaafu wa Tanzania anaendelea na hotuba yake na turejee kusikia kile anachokizungumza.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kumheshimisha na kumpa mwisho mwema. Tuendelee kumwombea kwa Mola ampe mapumziko mema na kesho siku ya hukumu amjalie pepo. Mheshimiwa Rais, nilipata fursa ya kuisikia hotuba yako siku ile nilipokula kiapo cha kuwa rais wa nchi yetu, na ya pale Dodoma wakati tukimwaga rasmi mpendwa wetu. Nikiri kwa maneno yako yalinifariji sana. Nimefurahi kuwa ilikuwa hivyo kwa Watanzania wengine wengi. Sisi tuliostaafu tofauti na nyie, tunao muda wa kutosha wa kusoma soma maoni katika mitandao. Mapokeo ya hotuba yako, hotuba zako ni mazuri sana. Umetufariji wa Tanzania, umetufuta machozi, na muhimu zaidi, umetuhakikishia kuwa binafsi sina shaka na uongozi wako, kwani nakufahamu kwa miaka mingi. Baada ya yale matatizo ya Zanzibar, Rais Mkapa aliunda timu niliyoiongoza mimi. Alikuwepo Dr. Shein akiwa waziri wa utawala bora, alikuwepo na Samia wakati ule. Lakini nimekufahamu zaidi ulipokuja kuwa waziri wangu katika serikali. Ulinisaidia sana ulipokuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano. Ulisaidia kuimarisha muungano kwa kushughulikia kero za muungano. Kama ulifanikisha yale kiasi kile ulipokuwa waziri, tunatarajia makubwa zaidi sasa wewe ndio rais. Muungano wetu utaimarika zaidi. Kipaji chako cha uongozi kilionekana na kuchanua na kujipambanua ulipokuwa makamu wa mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Wengi wetu hapo ndio tulipoanza kuziona ishara za wewe kuwa mtu anayetosha kushika nafasi za uongozi wa juu katika taifa letu. Kwa kutambua uwezo wako huo, ndio maana mwaka 2015 nikiwa mwenyekiti wa chama chetu tukakuteua kwa mgombea mwenza wa mgombea wetu wa urais Mheshimiwa JPM. Kwa umahiri mkubwa umeinadi ilani ya uchaguzi ya 2015 na kuiwezesha CCM kupata ushindi. Na mmefanya hivyo tena 2022 wewe na JPM, na kusababisha CCM kupata ushindi ambao haujawahi kutokea, tsunami. Unayajua vyema Matarajio ya wana CCM na matarajio ya Watanzania kwako, kwa serikali yao. Aidha, umekuwa sehemu ya mipango na uendeshaji wa serikali ukiwa sambamba na Rais Magufuli. Wewe si mwanagenzi, wewe ni mbobevu uliyepikwa ukapikika barabara. Tunayo bahati kuwa na wewe, ndio uliyepokea dhamana ya uongozi wa nchi yetu baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli. Wewe ni mtu sahihi kabisa wa kuendeleza kazi aliyoiacha na kutufikisha pale alipotamani tufike. Tuna imani kubwa na uzoefu wako wa uongozi, umakini wako, uchapakazi wako, moyo wako wa upendo na huruma, na mikono yako ya ulezi kama mama. Napenda kuhakikishia kuwa mimi na wastaafu wenzangu tutakuwa pamoja nawe, rafiki yangu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na ni vigumu kuamini kuwa sitasoma tena meseji zake za simu za usiku wa manane na kupokea simu zake za mashauriano katika maana mara kwa ukikaa unaona simu sana, ukisend simu saa nane ya usiku inapiga ujue JPM inaita, ukichukua simu unaona amepiga, unampigia. Sasa zile simu zilipokuwa zinakuwa nyingi kidogo hivi, siku moja aliponipigia kabla ya uchaguzi huu, mchakato ule uchaguzi, nikamwambia, lakini rais wewe hulali? Akaniambia, nimejifunza kwako. Wewe pia ulikuwa unatupigia simu saa hizi. Nikamwambia basi umeshinda. Sasa unasemaje? Basi. Kwa sababu alikuwa huwezi kumshinda jambo. Ana majibu ya papo kwa papo. Inaniwia vigumu kuamini kwa Dr. John Pombe Magufuli hayuko nasi tena kimwili, lakini kifikra na yale aliyotuachia tutaendelea kuwa naye tu. Nafarijika sana kwamba ameacha alama ambazo zitadumu daima nchini katika mioyo ya Watanzania waliopo sasa na watakaokuja miaka mingi ijayo. Ni viongozi wachache sana katika maisha na katika uongozi kupata bahati aliyoipata mpendwa wetu JPM, bahati ya kugusa maisha ya wengi, bahati ya kusifiwa akiwa hai. Ingekuwa sasa sifa tunatoa sasa, alikuwa hivi, alikuwa, lakini JPM alikuwa anasifiwa akiwa hai. Na bahati ya kuondoka duniani angali watu wanampenda na watu wanamlilia kama tulivyoshuhudia umati wa Watanzania kila mahali mwili wake ulipopita. Napenda kumaliza kwa kuwaomba Watanzania wenzangu na wana CCM tudumishe umoja na mshikamano kama alivyokuwa anatuhimiza marehemu wetu, kiongozi wetu tunayemwaga leo sasa hivi na baadaye tumweke kwenye nyumba yake ya milele. Tujiepushe kuimba nyimbo na kucheza ngoma za adui. Tutafarakana, tutagawanyika, si agenda yetu. Ningetamani kuendelea kuzungumza lakini nachelea kufika mahala nikajikuta na hoji mapenzi ya Mwenyezi Mungu na hata kufikia kukufuru. Itoshe nimalize kwa kusema raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi mbalimbali na waombolezaji, baada ya maelezo hayo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.